Mkiomba jambo lolote, Baba yangu atafanyaje? Atalitenda.
Linda.
Mkiomba jambo
Lote.
Lolote.
lolote. Lakini Yesu hajasema muda gani atatenda, muda gani atafanya.
Mm.
Kuomba ni sharti tuombe, muda wa majibu tunamwachia Mungu. Sasa mwimbaji, asilimia kubwa ya waimbaji, kwa nini wanajiona wamestaki au wakati mwingine na sisi watumishi tunaona wanastaki?
Mm.
Ni kwa sababu wanatamani kupata sifa za papo kwa papo.
Hapo.
Hakuna wito, huduma ya kupokea majibu ya papo kwa papo, kwa sababu tunajifunza kwa Yesu.
Mhm.
Aliambiwa aje duniani na Mungu.
Mm.
Biblia inasema katika Yohana 3:16, Mungu akaupenda ulimwengu akamtuma Yesu Kristo.
Mm.
Lakini kutumwa ilikuwa ni jambo la kwanza. Mchakato wa kufanya kile ambacho anatakiwa kukifanya kulikuwa kuna gharama.
Kulikuwa kuna gharama pale.
Kwa hiyo hakuna wito usio na gharama.
Sasa hizo gharama ndio watu wazitaki.
Watu hawataki gharama. Na wakati mwingine ukimwelekeza kwamba hili unatakiwa ulifanye kwa namna hii na hii na hii, tuseme tu ukweli, wengi hawapendi kuelekezwa.
Ah. Ulifanya kwa namna hii. Mm. Mm. Okay.
Aha. Ni wanadamu wachache sana ambao wanapenda kukosolewa, na mtu ambaye anapenda kukosolewa anafika mbali sana, ila
Mm.